Bwana ni zaidi ya kwema.
Kwa nini?
Mi leo kiukweli moyo wangu wa baridi, moyo wangu umepoa, sina dhambi, sina wa kumlaumu.
Ah, Mchome.
Kwa sababu gani?
Uliyataka mwenyewe.
Sikulazimishwa kuishabikia timu, ziko nyingi, unaweza ukahama.
Simba.
Nilikuwa naipigania timu kwa moyo wangu wote, wakaona Mchome jasusi, wakamwona Mchome muasi, wakanikamata, wakanitupa Central. Kiko wapi? Raha kushabikia Simba, raha.
Bana, leo mchezo wa tatu mfululizo kwa mara ya kwanza mnaendelea kuweka rekodi ya kwamba hamjashinda mchezo wote kwenye CAF Champions League hatua ya makundi.
Timu ni mbovu, ni mbovu. Kuna square afu kuna cubic. Weka cubic, yani mbovu times cubic.
Ah, mambo.
Kwa sababu gani? Yani ile Simba ukisema uanze kukosoa, I don't know ukosoe kuanzia wapi, ila in general timu nzima ni mbovu. Na ubovu wa timu unasababishwa na nini? Cha kwanza, nilivyoona tu kocha wa mazoezi ana kitambi, nikasema hapa fitness hamna. Kocha wa mazoezi anakuwaje bonge? Cha pili, nilivyomuona kocha ametoka timu ndogo Stellenbosch, nikaona hapa hamna mbinu. Unaona pale timu imezidiwa, kocha ajua kumtoa, ajua kumuingiza. Nilivyoona viongozi wa Simba wanagombana wao kwa wao, nikaona hapa mipango ya timu hakuna. Wanaenda kutusajilia kina yule mkimbiaji wa Israel Boka nini, yule mkimbiaji maarufu wanaenda kutuletea kina Usain Bolt, si yule nani Libasse Gueye.
Nani? Bolt Usain. Nani wewe Bolt?
Usain Bolt ana mbio kama kisinda, lakini result sifuri. Kwa nini wale wachezaji wa kukimbia kimbia? Mimi niliamini Msenegali mwenye miaka 22 akija huku ajui mpira, anajua mbio, anakimbia kisinda, anasubiri Usain Bolt wa kukodi yule mbio au umkamate.
Kwani yule hajui mpira?
Mimi nadhani tungembadilishia position, tukamtoa Simba tukampeleka kwenye mashindano ya riadha, anafaa kabisa.
Ah, bwana.
Libasse Gueye anafaa kuwa mwanariadha, yani in general. Sawa. Simba imecheza vibaya na tumefungwa goli moja kwa sababu ya huruma ya refa. Yani Simba tuna bahati sana. Yani mwanangu, refa leo kama angechezesha haki bin sawia, Simba tulikuwa kuna goli zaidi ya 4. Nakupa mfano, dakika ya 7 Morris Abraham kashika ndani ya box. Jamaa alikuwa anaokoa mpira, Morris Abraham akaupiga hivi na mkono ndani ya box la Simba. Refa akafanyaje? Akapeta. Unaona huruma yake hiyo? Bila huruma angefunika penalti. Lakini kaona kwamba hawa hawajashinda mchezo wowote, nikiwafunikia tu hapa nitawamaliza, akaacha. Tukaja tukakutana na bwana mdogo, nikupe historia yake, mfungaji wa goli kwa jina anaitwa Jackie Ndala, Jackie Diarra.
Dia.
Bwana mdogo miaka 19, mwananchi wa Burkina Faso, Ouagadougou, kwa kina Aziz Ki huko.
Kwa kina Ziki.
Ametulaza na viatu. Unajua mimi mara nyingi nasemaga miaka 19 ionekane uwanjani, sio kwenye madaftari. Yule jamaa kampima Shomari Kapombe umri miaka 34, uende ukampambanishe na wingo wa miaka 19. Sikumtafutia lawama huyu kocha wa Simba ajui mpira. Shomari Kapombe miaka 34, yule Jacques Diarra miaka 19 dogo, kazaliwa 2006.
17.
2006 hajatimiza miaka 10, hajatimiza miaka 20. Kwa hiyo sasa ukimwangalia ule mchezaji na umri wa Kapombe, kwa kweli inabidi tuhuzunike kidogo. Kapombe kwa nini hawatafuti namba 2 mwingine? Yule ndiye njia panda ya magoli ya Simba. Kwa nini viongozi wasajili?
Kwani ile kosa alikuwa la kwake?
Sasa kumbe nini? Imepigwa mpira mrefu, pasi moja, Simba tunafungwa na pasi moja. Yaani mpira umechukuliwa kwa golikipa, umeanzishwa, jamaa akapiga pasi ndefu, Kapombe kimbia.
Lakini si mlikuwa mnashambulia Mchome?
Twashambuliaje Kapombe? Kapombe alikuwa na ule na Jack Diarra man to man, kashindwa mbio kwa sababu ya umri. Jamaa kaforce kaingia ndani, golikipa ukipiga chini imo.
Ah, bwana. Yaani kipa
Yule ukipiga chini imo, si mzito mnene. Huyo golikipa mnene bongo ulimuona wapi dunia sasa hivi?
Nyanga la boli lile.
Golikipa mnene ulimuona wapi dunia sasa hivi? Golikipa bonge. Lile goli alilofungwa yule sui Kasari, mimi Mchome sifungwi. Miaka oya, mchezaji anakuja unamuona. Unashindwa kubana goli, unabana mwamba wa nini? Jamaa amechagua engo hapa tu. Simba ka place button goli. Golikipa mzito.
Tumrudishe Musa Pimpin Kamara.
Mrudishaji wakati sheria hairuhusu na mshamtoa kwenye usajili.
Tunamtoa tena na huyu, tunamrudisha yule. Dirisha la usajili halijafungwa. Sawa, sheria inafanya kazi kama dirisha limefungwa. Unaweza ukachange, mtoe yule, mrudisheni Musa Kamara.
Kwa mechi moja tu.
Afai. Goli gani anafungwa lile? Mimi lile goli mchome mapovu sifungwi. Golikipa bonge uliona wapi? Golikipa mzito yule. Hatufai. Ukichukua uzito muonekano wa golikipa, wa kocha wa viungo wote wanafanana, nani wa kumpunguza mwenzake? Wote mabonge.
Kwamba
muonekano wa golikipa na kocha wa viungo wote sawa. Golikipa mnene wa nini?
Sasa ndio amekuja kuchukua kuwasaidia Mchome.
Anatusaidia nini?
Ya kwanza.
Anafungwa magoli mepesi. Mimi lile goli hata unifunge kitambaa hivi usoni unifungi.
Yule unaona kadribo kabisa kampita beki.
Mimi nifanye mazoezi wiki moja, uchukue kitambaa unifunge usoni. Yule pale Jacques Diarra aje anifunge goli la kizembe kama lile. Golikipa mzito, kilo si ngapi anazo yule.
Kwa hiyo kuniambia ule ni uzembe wa goalkeeper.
Swadakta sheria. Uvivu wa Shomari Kapombe wa kukimbia, uzito wa golikipa umepelekea tumeadhibiwa goli.
Nani alaumiwe sasa pale?
Wa kumlaumu nani zaidi ya Mangungu? Zaidi ya Mangungu wa kumlaumu nani?
Kwa nini mlaumu Mangungu?
Yes, ndo anaisajili. Sasa hivi timu anapigania ni Mangungu. Ndo akatuletea wale wachezaji. Wamwache Mo aendelee na usajili.
Badilika tena leo.
Wamwache Mo. Bora hata wachezaji wanaoleta Mo kuliko wanaoleta Mangungu. Mimi nawaambia, wamwache Mo asajili.
Muone kama mnamuonea tu kila siku mna.
Nisikilize, bora tumlaumu Mo. Yule tajiri akilaumiwa anafanya mambo. Sasa waya hapa nini tena kinachoendelea? Wewe uletea golikipa bonge. Atusaidia nini sisi? Shomari Kapombe yule pale ashaonesha amechoka. Umri kazi na umri kaka. Miaka 35 beki ulimuona wapi? Beki mwenye umri wa miaka 35. Yule akachoka, acha neni naye. Unamng'ang'ania Shomari Kapombe wa nini? Wale jamaa walishagundua njia panda ya Simba kufungwa ni upande wa Shomari Kapombe. Hajatuchoma kuanzia leo wala jana. Dirisha usajili hili hapa mpeni, thank you. Mimi nina hasira. Nakasirika. Sisi tunaitwa wagawa utamu.
Mnaitwa, mlisema tatu alafu
tatu. Ahmed Ally alisema tatu mechi.
Mnaitwa mgao tamu.
Mgao tamu rasmi. Kibali. Tatu tumeeneza gao tamu. Yaani sisi unajua mgao tamu sasa kaa ni mwanaume unagawa utamu wa wapi? Jiulize wewe si mwanaume? Unaambiwa unagawa utamu. Unagawa utamu gani? Yaani sisi tunagawa utamu. Tumefungwa na Esperance mbovu, sijawahi kuiona. Haki ya Mungu.
Hao Arabu.
Yaani leo waliokuwa bora katika ile timu ni wachezaji wawili tu. Yaani Sasi na huyo hapo Jack Diarra. Basi sasa wachezaji wawili wanafunga timu nzima. Kuna wachezaji pale Simba hawataki. Mimi ngoja leo nitoe kodi. Kuna wachezaji Simba hawataki kucheza.
Kama
angalau chokifanya leo uwanjani. Dirisha la usajili anaonyesha mimi sitaki. I don't need. Niacheni niende. Wanamng'ang'ania anacheza chini ya kiwango. Mchezaji wa pili Mkibi Sawala. Elie Mpanzu ashaonesha nia ya kutaka kwenda Yanga, wamwache. Nachoka.
Mpanzu anataka kwenda Yanga?
Hey.
Umejuaje?
Si moyo. Moyo wake unasoma. Singida Yanga. Alikamo kila kukicha anasema tupeni mchezaji wetu au acheze amenuna. Tupeni mchezaji wetu. Hamsikii, mnang'ang'ania wachezaji wa watu wa nini? Waacheni waende kwao. Elie Mpanzu ashaonesha hataki kucheza Simba. Kibu Dennis kila dirisha kubwa anaenda kufanya trial Marekani. Anaonyesha hataki kucheza Simba. Mwacheni waondoke. Shida ya Simba tuna wachezaji ambao hawajitolei 100% walichonacho.
Jonathan Sowah teka la mabao.
Tumemharibu. Soa tumemharibu.
Kiaje?
Singida malengo yao ilikuwa ni kutukomboa kimpira. Wametupa mchezaji wao pendwa. Soa kipindi yuko Singida kila mechi anafunga. Simba yule pale anarukaruka. Tumemharibu wenyewe. Umemweka wapi Soa? Soa umemweka wapi? Anakaa kambini, anakaa kwenye apartment. Dar es Salaam kuna wanawake warembo sijawahi kuona. Scope kuna mademu wanaonekana usiku tu. Mchana umuone. Tembea kwenye viwanja huko utakutana nao. Sasa unamweka Soa kambini. Unamweka Soa kwenye apartment. Unategemea Soa afanye nini? Magoli ya uwanjani anafunga nyumbani. Ili swala tushalalamika sana. Hawa wachezaji wanatoka huko wazuri wakija ya lifestyle. Sasa kumbe nini?
Kwa hiyo Soa mmemharibu.
Soa tumemharibu wenyewe. Atakaye muona shabiki anamlaumu Soa na mzaba makofi.
Kwa nini?
Tumemharibu. Soa sasa hivi hana nguvu. Hana. Soa sasa hivi amekuwa mtu wa kucheza faulo. Yaani hata hivi leo huruma ya refa alikuwa anaenda anamfokea.
Nakwambia leo refa alikuwa na huruma. So alivyokuwa anamfokea refa pale, angempiga yelo mechi ijayo achezi. Refa akaona mfungwe kwa sababu zenu binafsi. So tumemharibu.
Sasa au laana ya picha.
Aha. Nipe kwanza mkono. Kaka, una kumbukumbu. Hii kitu nataka kusahau. Kipindi Jonathan Sowah anachana picha ya engineer, ukamwita ababa, ababa. Nikawaambia tulikuwa wote. Laana ya kuchana picha ya engineer Jonathan Sowah itamtafuna. Yule ni baba yake. Ukikiri kwa mdomo, kwa kinywa chako, malaika anaandika. Malaika wa heri siku ile aliandika baba yake Sowah ni engineer. Malaika wa shari akamsimamia Ahmed Ally na kamati yake. Maafisa habari si ndo wale wakaenda kuchana picha ya engineer. Nikamwambia Kibu Denis aliwahi kufungaga goli moja. No, alimaliza mwaka mzima bila kufunga kwa kuwakalisha tu kimya watu wa Yanga. Huyu jamaa tutamkataa huyu. Haya, kiko wapi? Ndio maana nasemaje, sometime Simba inaharibiwa na idara ya habari. Yaani sio wabunifu. Nikaa nasubiria kwa Kibabage na Chama, nikaona hao wamekuwa wastaarabu kidogo.
Kwa hiyo tegemea wachane picha.
Chane hao wamtukane tena engineer, waone balaa lake. Mimi niwaambie tu ukweli. Simba tunajifelisha wenyewe. Klasi ya wachezaji tunaomiliki sio klasi ya klabu bingwa.
Clatous Chota Chama ameingia dakika kadhaa, amebadilisha kitu.
Atafanya nini Chama? Simba ile atafanya nini Clatous Chota Chama? Chama nimemwona kwenye faulo tu. Baada ya hapo nilikuwa namtafuta Chama, simsikii hata mtangazaji akimtaja. Chama uko wapi baba Chama? Chama na siku mbili unampa mechi, sikumtafutia lawama. Chama ameingia Simba siku mbili. Katoka KMC kwenye mechi na JKT ile, Singida na JKT, kapanda ndege kesho yake. Kafanya mazoezi siku mbili, unampa mechi, unamtafutia lawama. Itoshe kusema wachezaji tulionao viwango vyao ndo vimeishia hapo, hawana cha ziada.
Hii.
Sasa unaenda wapi? Scope, ukiangalia timu inavyo flow, hamna build up ya mashambulizi. Simba dakika 90 haina on target, uliona wapi? Dakika 45 tuna off target moja, uliona wapi? Ina maana bado lile tatizo pale mbele la safu ya ushambuliaji halijatatuliwa.
Mnatoboa sasa kwa baada ya matokeo haya mara tatu mfululizo.
Labda cha kutolea utamu ndo tutatoboa. Kile cha kutolea utamu sisi wagawa utamu, cha kugawia utamu tutakitoboa, lakini kwenda robo finali msimu huu never. Nishawaambia Simba anamaliza msimamo ana alama 0.
Lakini watu wakiangalia wanaona kama bado Simba ana mechi mbili za nyumbani na Esperance anageuka nao, lakini pia anakuja kucheza na wale wa Mali. Anaona kama advantage bado ipo na ana mechi nyingine ya away.
Esperance utamfanya nini?
Kamfunga.
Kucheza nyumbani ni kazi ngumu kuliko ugenini kwa timu mbovu kama ya Simba. Haina home advantage. Kuna timu zikija nyumbani unasema timu inakuja ina home advantage. Simba home advantage hatuna. Unasemaje unaenda kumfunga mtu nyumbani? Itoshe kusema tunakamilisha ratiba. Na ndio maana jana kipindi Yanga anafungwa niliona mashabiki wa Simba wanafurahi, nikasema leo ndo siku ya mwisho mashabiki wa Simba kufurahi. Kesho ni minuno. Leo watu wamenuna. Shangilieni uzalendo umetushinda. Mbwa nyie. Si kwamba shangilia uzalendo umetushinda. Leo vipi? Kiko wapi? Furaha ya Simba ya sasa hivi ni Yanga akifungwa basi, ila furaha ya Simba kwa Simba haipo.
Kwa hiyo wenyewe mtakuwa mnafungwa tu.
Tukifungwa tunafurahi. Yanga akifungwa ndo tunafurahi. Lakini adha ya bila ya Yanga kufungwa Simba hamna furaha.
Diarra kamlipia Diarra.
Diarra kamlipia Diarra bwana. Nadhani Diarra alimpigia simu Diarra mwenzake. Yule si Burkina Faso mwenzie. Kamwambia bana kijana huyo.
Burkina Faso wote.
Ukanda ule ule. Kamwambia bana kijana nifanyie jambo wajina wangu. Hajamwangusha. Kamkimbiza Shomari Kapombe ulimi we. Kapiga golini, golikipa bonge. Kapiga chini walete.
Bana, shukrani sana.
Pamoja.